Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Leo nikukaribishe tena, twende tukatafakari maneno ya uzima, lakini leo tutajifunza somo linasema usinipunguzie mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mambo mengi ambayo yanawapunguzia watu mwendo wa kuendelea mbele kiroho, kimwili, kimafanikio. Lakini leo tutajifunza somo linasema usinipunguzie mwendo, na wewe uwe tayari kutokupunguziwa mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, tuanze mstari wa 18 na kisha tutaishia mstari wa 24. Maneno ya Mungu yanasema, hata yule mtoto alipokuwa akiwa siku moja akitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake. Naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe, akasema, tafadhali niletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Siku sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mambo ambayo yamekuwa yanawapunguzia mwendo watumishi wa Mungu. Yapo mambo ambayo yanawapunguzia mwendo watu kiroho, kimwili, kimafanikio. Yamekuwa ni mambo ya kuwapunguzia watu mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tujifunze kwa huyu mama Mshunami ambaye Elisha alitamka maneno ya baraka juu yake, akamwambia, majira kama haya mama, utapakata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule mama kwa bahati mbaya, yule mtoto ambaye Elisha alitamka baraka juu yake, kuna muda ilifika akafa. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mtoto alipokufa, maandiko yanatuambia hapa, akapanda juu mpaka kwenye chumba alichokuwa analala mtumishi wa Mungu Elisha, kisha akamlaza yule mtoto akiwa amekufa. Hakumwambia hata mume wake kwamba mtoto wangu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Tufanyeje? Lakini yeye akamwambia mume wake, naomba mtumishi mmoja na punda, kisha nimwendee mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alipomfuata mtu wa Mungu akamweleza. Bwana Yesu asifiwe. Akamweleza, hakumwambia hata yule ambaye alikuwa anatembea na Elisha, bali akamweleza Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana alijua hawa wengine wanaweza wakampunguzia mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi siku hizi yamekuwepo mambo mengi ambayo yanatupunguzia mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yamekuwa yanatupunguzia mwendo, uchumi unatupunguzia mwendo, aina ya kazi tunazozifanya zinatupunguzia mwendo, pengine hata ushauri ambao tunapokea kutoka kwa jamaa zetu, kutoka kwa ndugu zetu, vimekuwa ni vitu ambavyo vinatupunguzia mwendo kuendelea mbele kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikwambie ndugu yangu, kisiwepo kitu cha kukupunguzia mwendo. Vipo vitu vingi ambavyo vinaweza vikakupunguzia mwendo kiroho. Zipo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi, kuangalia vitu vya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wengine Wakimiliki vitu vya duniani wanaishi kwamba wamemaliza maisha. Wanatazama wengine ambao hawana vile vitu kana kwamba si wanadamu, si watu, si lolote mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hivyo vyote ni vinafanya mwendo wako wa kuendelea mbele kiroho ushuke. Changamoto za kimaisha zisikupunguzie mwendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kujiweka katika mazingira ambayo utafanyika baraka mbele za Mungu na baraka mbele za wanadamu. Kisha usikubali kitu kikupunguzie mwendo, maana mwendo wako utakapopungua hautofikia malengo, hautafikia kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakushauri ndugu yangu, usikubali kupunguziwa mwendo, aidha na dhambi. Wapo watu wengine wana viburi. Bwana Yesu asifiwe. Wana viburi kwa wazazi wao, kwa ndugu zao, kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona kwamba kuna chembe chembe za kukupunguzia mwendo, Bwana Yesu asifiwe, nikutie moyo ndugu yangu. Haijalishi magonjwa yamekuandama kiasi gani, usikubali kurudi nyuma kiroho. Haijalishi unapita katika uchumi wa namna gani, usikubali kurudi nyuma kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakaporudi nyuma kiroho, hapo ndipo utakapoanguka, na ukishaanguka, tambua kwamba tayari umepishana na baraka za Mungu. Na unapopishana na baraka za Mungu, Bwana Yesu asifiwe, maana baraka za Mungu ni kuwa na amani ndani ya moyo wako. Watu wengine wanadhani baraka za Mungu ni kumiliki magari. Baraka za Mungu ni kuwa na majumba mazuri. Baraka za Mungu ni moyo wako kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Maana moyo ukiwa na amani, hivi vyote vitakuja tu, kwa sababu tayari baraka unayo ambayo ni amani ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikushauri ndugu yangu, kisiwepo chochote cha kukupunguzia mwendo, bali jiweke tayari kwa lolote liwe jema, iwe ni magonjwa, kubali uyapokee, lakini yasikupunguzie mwendo. Zaidi na zaidi ni kuendelea kumwomba Mungu, kumshukuru Mungu, naye Mungu atakupa baraka. Mungu atakujaza furaha hata kama una magonjwa. Mungu atatia furaha ndani ya moyo wako, utaona ni mambo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukijifunza kwa mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu alikuwa yupo katika magonjwa mazito, lakini ndani ya moyo wake Mungu alikuwa ameshusha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hata mke wake alipoinuka akamwambia, kufuru ufe Ayubu. Ayubu akasema, je, mema yatupate sisi na mabaya yampate nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi unapatwa mabaya, lakini usikubali ya kupunguzia mwendo kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla sijafika mwisho, hebu tumshukuru Mungu kwa somo hili. Baba uketie mahali pa juu palipoinuka sana, tazama mtumishi wako huyu Bwana amesikiliza maneno yako ya uzima kwa habari ya kutorudi nyuma kiroho, vitu ambavyo vya kuweza kumpunguzia mwendo kuendelea mbele. Baba, kamtie moyo wa upendo, tia ujasiri ndani ya moyo wako, zidisha baraka, rudisha amani ndani ya moyo wake. Haijalishi ana magonjwa, uchumi umeyumba, Baba, mkono wako usimpungukie. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amina. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee kukukumbusha, kama ni mwanafamilia wa chaneli yetu hii ya Uweponi TV, usisahau kusubscribe kisha kukomenti, toa maoni yako hapo. Kama unahitaji huduma za maombi, pia tutamwomba Mungu. Kama unahitaji huduma za kiushauri kwa ajili ya kuendelea mbele kiroho, basi usiache kukomenti hapo, na kisha nitapitia nami nitakushauri kadri Roho atakavyoniongoza. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kusikiliza. Amina.